Mingi, ni mitego mingi pia amenitegulia, kwa hivyo ninalo kila sababu ya kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nanyenyekea chini ya haya madhabahu, madhabahu ya Emmanuel Breakthrough, chini ya mtumishi Reverend Njoroge, na nina furaha kushirikiana na nyinyi katika ushirika wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika tulikuwa hapa Tuesday ile ingine na tukasema ni mwezi wa kuzaa, mwezi wa kuzaa baraka, na hakika tulianza siku ya jana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulizaa siku ya jana tukiwa kama taifa. Haleluya.
Amen.
Taifa Mungu ametuachilia na kutupa mfalme anayestahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Mungu ametupa mfalme anayestahili, unaona kama sisi ndio tutakuwa baraka zetu zimewachwa?
Hapana.
Hakuna, haziwezi kuwa zimewachwa, si ni kweli?
Mm.
Ni manake Mungu ana mipango miema ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako na mipango miema ndani ya maisha yetu. Na ikiwa tuliamini na tukasema ya kuwa ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa 9 ambao ni mwezi wa kuzaa, hakika kupitia kwa mwisho wa huo mwezi tumeanza kuona matunda hata kabla haujafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake kama taifa limezaliwa mfalme, mfalme anayemwogopa Mungu, mfalme anayesimama na kazi ya Mungu, na mfalme ambaye amejitolea kusonga hatua nyingine. Okinyokie na nginyo cia Jehova.
Amen.
Sisi tukiwa kama kanisa tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mfalme ambaye atashikilia kanisa, na hapo ndio revival ya kanisa, revival ya taifa, revival ya familia inaenda kuanzia hapo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni manake panapo amani ndani ya taifa, panapojulikana Kristu ndani ya taifa, hakika Mungu ako upande wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha Mungu ako upande wetu, na kama Mungu ako upande wetu, who can be against us? Nani atakuwa against sisi?
No one.
Hakuna, si ni kweli? Na ndio kwa maana siku ya leo tunao ushindi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunao ushindi ndani ya taifa letu, na kama tunao ushindi ndani ya taifa letu, ni nini lingine tunafaa kufanya? Ni kushukuru huyu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ama kutoka siku ya leo ni siku ambayo tunafaa tukue tukiimba sifa ndani ya mioyo yetu, sifa ndani ya taifa letu.
Amen.
Ni manake ushindi umepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alijaribu kuleta pingamizi zake, akajaribu kuweka makesi kotini, akajaribu kupitia kwa kila njia, wamejaribu kupitia maroho zote za wachawi na waganga, za madevil worshiper, ndio taifa lisije likasimama.
Mm.
Lakini Mungu naye kwa wakati wake unaostahili, kwa wakati wake unaofaa, hakika amesimama na taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kama Mungu amesimama na taifa la Kenya, wewe uliyeingia katika shina hili siku ya leo, wewe uliyeingia ukiwa umekosa matumaini, hakika unafaa ujiachilie na kuangalia katika hili shina.
Mm.
Ndio tumekuwa tukiambiliwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumekuwa tukiambiliwa mambo mengi katika hili shina, na kupitia kwa yale mambo ambayo yamekuwa yakiachiliwa hapa na manabii, hakika wengi huenda wakidoubt, wakijiuliza ndani ya mioyo yao, hakika lile ambalo nimeambiwa na hapo ni la kweli, ni la kusimama. Siku ya leo nataka nikufunze jambo moja, ya kuwa lolote lile utakalo limesikia limenenwa hapa na manabii, usije ukalipuuza.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukalipuuza, ni manake kwa wakati wa Mungu unaostahili, kwa wakati wa Mungu unaofaa, lazima lile jambo litatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sasa tukiambiwa ya kuwa uongozi utakuja kuingia panapostahili ambapo Mungu amechagua kwa yule ambaye anayemuogopa Mungu, tulikuwanga na question marks na doubt mingi. Ni kweli kuna wale walikuwa wanasemanga hizo makanisa wanasemanga tu, hizo makanisa wanapeananga tu maunabii, lakini Mungu lazima ajitukuze, na lazima Mungu kile ametoa katika kinywa chake lazima kikatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake ni mpango wake.
Ni yeye mwenyewe aliyeamua na akapanga ya kuwa lazima mapenzi yake yakatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama alipanga mapenzi yake yakatimie katika taifa la Kenya, kwani kwetu sisi ndio nini? Kazi yetu ni kuomba, kuachilia Mungu. Unaambia Mungu hapo pengine tenda kadri ya mapenzi yako na ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kama ametenda katika taifa la Kenya, hata mimi ninajua ya kuwa katika ndani ya maisha yako, wewe ambao umeinama roho siku ya leo, wewe ambao umekosa matumaini siku ya leo, hakika Mungu anakuja kukushindania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situpigie huyo Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ni manake kupitia kwa ushindi wake tutakuja kutoa ushuhuda katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni manake unaweza ona ni kama wakati umekaa, ama unaweza ona ni kama muda umeisha. Ni manake mawazo yako, vile niliwaambia, mawazo hudanganya mtu. Ni manake yale ni mawazo ya mwanadamu. Wachia Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wacha tuingie katika kitabu cha First Thessalonians, Wathesalonia wa kwanza. Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili? Haya, tutasoma hii yenye iko. First Thessalonians chapter 5. First Thessalonians 5. Tumefika? Wathesalonia. Tumefika, tumefika, tumefika. Kwani kimepotea? Evangelist, kimepotea kitabu ama? Umepata? Haya, chapter 5 kutoka verse 16. Na mimi nitasoma kwa Kiingereza. Always be joyful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Always be joyful. Tumeambiwa furahini wakati wote.
Amen.
Tumeambiwa tufanye nini? Tufurahie wakati wote. Always be joyful and never stop praying. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Always be joyful and never stop praying.
Amen.
Tufurahie wakati wote na tusije tukawacha kuomba. Ni manake kupitia kwa furaha ndani ya mioyo yetu inatutia nguvu katika hata maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake unapo uko na moyo ambao uko na amani, hakika hata maombi yanajiletanga. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni manake flow inajileta tu. Ni manake pale umeshikanishwa na upendo ndani ya moyo wako, ama ile raha inakufanya unapata ile nguvu ambayo ni nguvu ya kimaombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee. Aya, always be joyful and never stop praying. Whatever happens, keep thanking God because of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa tukuwe na shukrani ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukuwe na shukrani ndani ya mioyo yetu. Na ndio hiyo siku ya leo tunakuja kushukuru Mungu. Ni manake kama ametenda katika taifa la Kenya, sisi wenyewe tuko wapi?
Amen.
Si lazima hata sisi atatutendea. Hiyo ni kuonyeshana ama ni mwelekezo wa kutuonyesha ya kuwa hakika ni mwanzo hata sisi wa baraka zetu. Na kama tuliamua, ni mwezi ambao ni mwezi wa kuzaa, ni mwezi ambao tutapokea baraka.
Amen.
Na tukasema Sara alingoja miaka, na ile miaka ambao miaka 90 si miaka kidogo. Ile miaka ambao alingoja, sisi yetu I am double sure ni michache sana.
Ni kweli.
Na kama ni michache, ikiwa taifa la Kenya tumeletewa makesi kwa muda wa mawiki, lakini Mungu alisimama kwa wakati wake na akakuja akatimiza. Na ndio kwa maana siku ya leo tuko na shukurani ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Ni manake yale maombi ambayo tuliyoomba katika madhabahu ya Mungu, hakika Mungu aliyasikia na akatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na kama Mungu alitimiza, aliyasikia na akatimiza, hakika sasa ni wakati wetu sisi wale wale ambao tuliomba Na tukanyenyekea chini ya madhabahu, ndio Mungu asikie na asimame na taifa letu. Ni sisi hao tu ndio tutakaosimama na tushukuru huyu Mungu. Ni manake kupitia kwa shukurani zetu, hakika nayo mbingu inazidi kufunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama tutashukuru ni kwa ajili ya taifa, hakika jua ya kuwa ukishukuru Mungu kwa niaba ya taifa lako, hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mwenyewe ni kifunguu cha baraka yako unaenda kufungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake umesimama na taifa na sasa umekuja kushukuru ni kwa niaba ya taifa ambalo lile taifa ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni manake kama taifa limebarikiwa, hakika hata wewe mwenyewe uko ndani ya ile baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko ndani ya ile baraka. Ni manake the moment ama taifa limeshikwa na mfalme ambaye anastahili, mfalme ambaye anamuogopa Mungu, hakika hatua hiyo nyingine ni hatua ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni manake hapo hapo ndio tutapata breakthrough ya kila mambo ambayo imefungika.
Amen.
Njia zote ambazo zimefungika, Mungu atakuja kujitukuza kupitia kwa our thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana kutoka siku ya leo hadi kuapishwa kwa huyo kiongozi, wacha tuzidi kushukuru huyu Mungu.
Amen. Amen.
Wacha tuzidi kushukuru Mungu. Ni manake ametupigania tukiwa kama taifa.
Amen. Amen.
Ametupigania na akatupigania hata sisi kwa wenyewe. Ni manake the moment taifa limesimama na taifa likasimama na amani, ati leo hii hatusikii mambo ya kuna vita sijui wapi.
Amen.
Unajua ni mambo tulikuwa tumezoea ya kuwa kukitangazwa tu hivi ni fulani, mnasikia mahali fulani ni vita, mahali fulani sijui kunafanyikana nini.
Mm.
Lakini siku ya leo tunalo kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Ni manake amesimama na sisi akatupa amani.
Amen.
Kuna kitu muhimu kama amani?
Hakuna.
Hakuna. Si ni kweli?
Mm.
Ni manake tunasikianga hata haya mataifa mengine ambao ni majirani zetu wakiwa hawana amani, hakika hata sisi tukiwa kama taifa la Kenya hakuna mahali ambapo tuko na amani. Ni ukweli.
Mm.
Na ikiwa tuko na amani, hata wao wanafurahi. Unasikia hata wakisema hawajawahi ona Kenya kumefanyika uchaguzi kama wa aina hii. Ni manake Mungu alikuwa katikati yetu. Mungu alikuwa pamoja nasi.
Hallelujah. Amen.
Mungu alinena na akasema ya kuwa anaenda kuachilia amani.
Amen.
Na baada ya ibada ambayo tulifanya hapa, si tulisimamisha madhabahu ya amani?
Amen.
Na Mungu si amejitukuza hata kupitia kwa yale madhabahu.
Amen.
Unajua tunaweza yachukulia ni kama ni mzaha tulikuwa tunafanya pale, tukichoma zile nguo na kusema ya kuwa ni sadaka ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia kwa ile sadaka, hakika Mungu amejidhihirisha.
Amen.
Mungu ameshindana.
Amen.
Ni manake this time round hakuna mahali na hapo umesikia ya kuwa sijui kuna nani amenyongwa, sijui kuna nani amefanyika. Mimi nishaiona vita na siwezi nikatamani tena. Lakini Mungu this time round amejitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana tunaambiwa tuwe na ile mioyo ya kufurahi ama ya kushangilia, mioyo ambao ni ya kunyenyekea mbele za Mungu, tukirudishia Mungu shukurani, tukiambia Mungu anastahili, ni manake hakika ametutendea.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee hapo pengine. Aha, tulikuwa tumefika. And never stop praying. Whatever happens, keep thanking God because of Jesus Christ. This is what God wants you to do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kuwa Mungu anafurahishangwa na sadaka zetu za shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Si hata siku ya Jumapili tulitoa shukurani. Ni kweli tulitoa shukurani ni kwa ajili ya nini?
Mm.
Ndio Mungu aingilie kati, na hata aliingilia kati katika ile kesi. Tulitoa ama tulifanya ibada ya shukurani wakati ama siku ya Jumapili, wakati uliostahili. Ni manake kesho yake ambayo ilikuwa sasa Jumatatu, si ndio kesi iliisha?
Mm.
Na si ile sadaka ndio ilisimamia, ama ninakosea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile sadaka ndio ilisimamia ushindi wa Mungu ukaonekana. Ni manake tulisimamisha ikiwa shukrani ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Ni manake tuliamini, tulieka Tuliweka ile faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya kuwa Mungu ametenda. Na ndio tukatoa ile sadaka, ikiwa sadaka ya shukurani.
Amen.
Na baada ya kutoa ile sadaka ya shukurani, ushindi wa Mungu ukaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maanake kupitia kwa sadaka yoyote ile ama dhabihu yoyote ile ambayo utakayosimamisha katika madhabahu ya Mungu, hakika Mungu hujitukuza kupitia kwa ile dhabihu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama si hivyo ndivyo hiyo neno inatufunza. Inatufunza ya kuwa kupitia kwa dhabihu yoyote ile, dhabihu yoyote ile umetoa ndani ya moyo wako, ukiwa umeamua ninataka kumtolea Mungu dhabihu fulani, hakika hiyo dhabihu lazima itakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuliweka dhabihu ama tulitoa dhabihu ambayo ilikuwa ni dhabihu ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya hizo shukurani ambazo tulitoa ndani ya mioyo yetu, hakika Mungu alionekana.
Amen.
Ushindi wa Mungu ukasimama juu ya taifa letu.
Amen.
Ikiwa Mungu alisimama juu ya taifa letu, the same same dhabihu utasimamisha katika madhabahu ya Mungu. Si ndio hiyo hiyo dhabihu tu ndio itakushindania, na ndio itakuwa ya kufungua mambo yako, na ndio itakuwa ya kukutengezea njia kule ambako hakuna njia.
Amen. Amen.
Ni maanake shetani na yeye usiku na mchana halali, anajaribu kuweka vizuizi na pingamizi kila uchao, lakini the moment tumesimamisha dhabihu mbele ya madhabahu matakatifu ya Mungu, lazima Mungu akajitukuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tumalizie haya. Aha. 22. And do not have anything to do with evil spirits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa ya kuwa tusiwe na chochote kile ama lolote lile ambalo ni la kushikania na madhabahu mengine machafu ama idol spirits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake kupitia kwa yale maroho mengine ambao watu waabudu na kuinamia, ni miungu ya kufananishwa, miungu ambao ni ya kutengenezwa na mikono ya mwanadamu. Na ndio kwa maana tunaambiwa tusije tukainamia ile miungu, bali tumuinamie huyu Mungu ishie milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame na huyu Mungu ambaye ni Mungu wa kusema na kutenda.
Amen.
Na kupitia kwa huyu Mungu hakika ni Mungu ambaye ni mtengeza njia, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu muweza yote, ni Mungu mwenye enzi na usukani.
Amen. Amen. Amen.
Na the moment tumemuita lazima atatushindania. Ni manake wewe ukiwa msafi ndani ya moyo wako, ukiwa umesafisha moyo wako na kuambia Mungu atawale mawazo yako, Mungu akupigania ni kwa ajili ya dhabihu ambao wewe usimamisha, hakika lazima atakupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya ile dhabihu ushindi wa Mungu utakuja kuonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya 23. I pray that God gives peace, will make you completely holy, will keep you, no, will make you completely holy and make your spirit, soul and body be kept healthy until the Lord Jesus Christ returns. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimeenda mbali, nimeruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome hapo kutoka 19. Don't turn away. Don't turn away from God's spirit or ignore prophecies. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't turn away from God's spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumeongeleshwa kuhusu roho wa Mungu. The same same way nilikuwa nimewaambia hapo mbeleni, tusije tukapuuza sauti ya Mungu. Ni maanake Mungu unena kupitia kwa manabii, na ndio kwa maana tunaambiwa tusije tukapuuza unabii. Ni maanake kupitia kwa unabii ndipo Mungu unena. Na kama Mungu alinena na akasema katika taifa la Kenya anakuja kuleta ushindi, na akasema, ungetuuliza hapa siku ya Jumapili tungesema hayo ni mambo ya manabii. Ni ukweli. Ni manake kulisemekana manabii walipeana unabii na kusema ya kuwa ushindi unakuja kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu na yeye kupitia kwa wale manabii hakika amejitukuza.
Amen.
Na ndio kwa maana tunaambiwa tusije tukawapuuza manabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake Mungu unena kupitia kwa wale manabii.
Amen.
Mungu unena kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Na Roho wake Mtakatifu ndio huingia katika wale manabii. Na the moment ameingia katika ule nabii na kuachilia ujumbe ambao Mungu anataka afikishe, hakika ushindi wa Mungu uko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana siku ya leo tunafunzwa tusije tukapuuza manabii.
Ni kweli.
Mungu aliwaleta katika maisha yetu na katika kanisa la Mungu akiwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake si kila mtu ambao huongeleshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama Mungu huongelesha watu, Mungu huongelesha watu kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama manabii wako katika kanisa la Mungu ama katika shina la Mungu, lazima Mungu ajitukuze ndani ya kanisa kupitia kwa wale manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio tunafundishwa ya kuwa Mungu hutumia manabii ili kufikisha ujumbe wake, ili kufikisha lolote lile ambalo anataka likatufikie, na ni kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo tukange tukijuanga ya kuwa hakika Roho Mtakatifu ako kazini ndani yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ena wera thĩinĩ witũ. Na the moment uliokoka ukaoshwa na ile damu ambayo ina nguvu na uwezo na mamlaka, kupitia kwa hiyo kutakaswa ambao ulitakaswa, ujue Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukatumika kupitia kwa yule Roho Mtakatifu ukafikishe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio tunaambiwangwa hata lile ambalo tunenalo tunafikirianga ni kuwa ni sisi wenyewe tunawaza yale maongeo, lakini ni Roho Mtakatifu ambao ako ndani yetu na ndiye anatusaidianga kuachilia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kutoka leo tuwe na tumaini na kujua ya kuwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu lazima tukakifanyishe kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo ni Roho Mtakatifu. Wewe uliyezaliwa upya baada ya kuokoka, baada ya ubatizo, Roho Mtakatifu aliingia ndani yako, na baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, hakika ujue hata wewe ni mnabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake unaweza ukatumika kwa wakati wowote kuachilia lile ambalo Mungu anataka uachilie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the moment atakutumia na kujua ya kuwa hakika ako na chombo chake mahali, lazima ukafikishe ujumbe.
Amen.
Hakika ujumbe ulifikishwa katika taifa letu, ushindi wa Mungu ukaonekana.
Amen.
Si ni kweli? Ushindi wa Mungu ulionekana kupitia kwa manabii. Mungu alitumia Roho wake Mtakatifu na akaachilia ujumbe ya kuwa hakika Kenya iko mikononi mwake.
Amen. Amen.
Na ni ukweli, siku ya leo tunasherekea hayo matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana nitawahimiza siku ya leo, hata ukienda hapo nyumbani, enda ushukuru Mungu wako.
Amen.
Shukuru huyu Mungu ni kwa ajili ya yale ametenda ndani ya taifa.
Amen.
Shukuru Mungu ni kwa ajili ya yale hata ametenda katika madhabahu yake.
Amen.
Shukuru Mungu ni yale ametenda kwa familia yako.
Amen.
Ni manake the moment utaendelea kumshukuru kupitia kwa ile shukurani ambayo iko ndani ya moyo wako, hakika ujue ni mlango mwingine ambao ni mlango wa baraka ambao ndio utakuwa umeandaa mbele zako. Mungu awabariki na watende wema.
Amen.